Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mawio TV Online, nikaribishe katika kipindi hichi, kipindi ambacho tunatoka hapa katika maeneo ya Chamanangwe, maeneo ambayo kuna maonyesho ya chakula duniani. Ni katika maeneo haya ambayo asilimia kubwa ya wananchi wa kisiwani Pemba wa rika tofauti, wa jinsia mbalimbali wamekuwa wakifika katika eneo hili la Chamanangwe kuweza kuona kile ambacho kimeonyeshwa. Katika eneo hili la Chamanangwe kumekuwa kukionyeshwa mambo mbalimbali ambayo yapo hapa, na miongoni mwayo ni pamoja na maonyesho ya mbegu ya chakula kama mpunga, mihogo pamoja na ndizi. Lakini kumekuweko kwa wale wanavyuo wa taaluma mbalimbali wa vyuo vikuu vya hapa Zanzibar, lakini hata wa pale Tanzania bara. Lakini pia katika maeneo haya ya Chamanangwe kumekuwa kukionyeshwa maonyesho ya wanyama mbalimbali. Katika maeneo haya wananchi ambao wameweza kufika hapa wamekuwa wakipata maonyesho ya bidhaa mbalimbali za viwango na jinsi ya uzalishaji, lakini pia katika masuala ya upishi, mapishi kama ya keki na mambo mengine mengineo. Katika eneo hili la maonyesho ya chakula duniani, mpenzi mtazamaji, kumekuwa kukionyeshwa vitu za burudani kama miziki na kadhalika. Ni maeneo ambayo watu wengi wamekuwa wakifika katika eneo hili la maonyesho ya Chamanangwe, wakiwa na familia zao na jamaa zao na watoto wao, wakiwa wote wakihudhuria katika eneo hili, likiwa kama ni eneo ambalo kwa Pemba tunaweza kusema kwamba ni eneo kama la sikukuu ama ni sherehe ya aina yake. Lakini kama unavyoweza kuona, hii si sherehe wala jambo lolote, bali mpenzi mtazamaji, hii ni maonyesho ya chakula duniani ambayo yanaendelea hapa kisiwani Pemba, yaliyoanzia kufunguliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Mpenzi mtazamaji, licha ya mambo yote ambayo yamekuwa yakionyeshwa katika maeneo haya ya Chamanangwe, lakini pia kumekuwepo na wataalamu wa tiba ambao wamekuwa wakitoa tiba hapa hapa na ushauri nasaha ya tiba ikiwemo tiba ya ngozi. Hebu mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nami kuweza kujua kuungana na mtaalamu huyu wa ngozi.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tulikuambia pale mwanzo kwamba tuko katika maonyesho ya siku ya chakula, maonyesho ambayo yapo hapa Chamanangwe katika wilaya Wete, maonyesho ambayo yamefunguliwa tarehe 10 rasmi na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, maonyesho ambayo wananchi wa Pemba wamefika kwa wingi kujionea katika harakati mbalimbali na vitu vya maonyesho ambavyo vipo. Lakini miongoni mwa vitu vingi ambavyo vipo ni pamoja na kupatikana kwa huduma mbalimbali za kiafya. Hapa tupo na mtaalamu wa tiba ya ngozi Dr. Fatih Hamad Yusuf, ambaye yeye naye yupo hapa katika sehemu ya maonyesho. Nilipata nafasi ya kuzungumza naye kwanza kutaka kujua kwamba je, harakati na shughuli na wananchi wa Pemba wamempokea vipi katika harakati nzima za kuja hapa kupata taaluma hii ya maradhi ya ngozi.
Kwa kweli tuna furaha sana kwa tukio hili la wiki moja, na wananchi wamejitokeza kwa wingi na wananchi wanapata elimu ya kutosha hapa kuhusu maradhi ya ngozi. Maradhi ya ngozi hapa yanatibiwa kwa kila aina. Maradhi ya ngozi ni ambayo kwamba wanapata matibabu ya kama yanavyojionyesha katika ukuta pale, maradhi ya fungus, maradhi ya chamvi yani eczema, impetigo, maambukizo ya bakteria. Tunatibu vile vile chunusi, acne, vitiligo. Tunashukuru kwamba wananchi wanakuja kwa wingi na wanapata elimu ya kutosha na wanauliza maswala ambayo kwamba yanaweza kuwapatia faida. Kwa wale ambao kwamba wanapata matibabu, wanachukua matibabu, na wale ambao kwamba hawajawa tayari na matibabu, kwa tunawaelekeza kutuona katika hospitali yetu iliyoko Mtemani Wete kwa Sunda. Hapo wananchi wakija watapata matibabu yote kwa kamilifu kama ambavyo kwamba inalingana na matatizo yao walionayo. Kweli matatizo ya ngozi yako ya aina mengi. Tatizo ni wataalamu wa kutibu matatizo ya ngozi, kwa sababu matatizo ya ngozi yanatakiwa mtaalamu aweze kujua haya ni ya kuambukiza, haya ni ya kuzaliwa, haya ni ya kurithi na haya yako katika namna gani. Kwa hivyo wataalamu wa matatizo ya ngozi ni wachache sana. Mtaalamu anaweza akajua maradhi fulani lakini hajui matibabu, au akajua matibabu lakini hajui chanzo cha maradhi yale yanatokaje. Lakini maradhi ya ngozi yamegawika katika maradhi ambayo kwamba ni ya kurithi, maradhi ya kuambukiza Maradhi ambayo kwamba ni endogenous yanatokana na mwili wenyewe, na maradhi ambayo kwamba yana external cause. Kwa hivyo lazima apatikane mtaalamu ambaye kwamba anaweza kupambanua na kuweza kutoa tiba sahihi, na hapo maradhi ya ngozi yanaweza yakatibika, na yako ambayo kwamba kwa kweli hayawezi kutibika, lakini mgonjwa unampa maelezo, anaridhika na anaishi na maradhi yale hali akijua katika tatizo lile likoje.
Dokta, bila shaka mpo hapa kwa ajili ya kutoa huduma zaidi, hampo kibiashara.
Sawa.
Labda wateja wenu ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuwapa huduma, wanapofika hapa labda wanakuwa wanaridhika kiasi gani katika banda hili la maonyesho?
Kwanza hapa wagonjwa wote wanaokuja tunatoa huduma bure, hawalipi hela ya kumlipa daktari. Wananunua dawa kutokana na maradhi ambayo kwamba wanayo, na wale ambao kwamba hawajawa tayari kununua dawa au kutibiwa, huwa tunawaelekeza watuone katika kliniki yetu iliyoko Wete Mtemani, na sisi tuko siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia saa 2:30 mpaka saa 8, na huduma hizi zinapatikana kwa umakini kabisa na kwa usahihi kabisa. Tuwaelewe kwamba maradhi ya ngozi yako ya aina mbalimbali. Kuna maradhi ya ngozi ambayo kwamba kwa dawa za kupaka tu huwezi ukatibika hata siku moja. Kwa mfano chunusi. Wengi wanakwenda katika maduka ya madawa wanapewa dawa za kupaka, hizo haziwezi kuondoka chunusi, kwa sababu chunusi kiini chake kiko ndani ya ngozi, chini ya ngozi, origin yake. Kwa hivyo lazima uweze kuondoa tatizo lililopo ambalo ni kuua bakteria, kuondoa mambo ya keratin yanayopatikana katika ngozi, na hapo ndio unaweza ukapoa. Maradhi ya ngozi kama fungus. Fungus huwezi ukaitibu kwa dawa za kupaka. Baadhi ya fungus. Fungus ambapo kwamba unaweza ukatibu kwa maradhi ya kupaka ni fungus ambazo kwamba zinatokea katika ngozi nyepesi za kiwiliwili. Lakini fungus kwa mfano kama mapunye ya kichwani huwezi kutibu kwa dawa za kupaka. Mapunye ya kichwani ni lazima upate dozi, tena dozi ambayo kwamba kwa ukamilifu. Bila hivyo unaweza ukapaka dawa na badala ya kuwa na punye moja yakaongezeka yakawa mengi. So, ni kwamba maradhi ya ngozi yako yanayotibiwa kwa antibiotic, yako maradhi antifungus, yanayopata kwa antifungus, na nyingine ndio ambazo kwamba unaweza ukatumia kwa dawa za kupaka.
Tupe neno sasa watazamaji wetu ambao wanatuangalia katika channel hii.
Mimi nawaomba wananchi kwamba wasishituke sana pale wanapokuwa na maradhi ya ngozi. Kwanza wawe na utulivu, wahakikishe kwamba maradhi ya ngozi yanatibika, lakini muhimu kutafuta mtaalamu anaelewa maradhi ya ngozi, kwa sababu wafanyakazi wengi huwa si wataalamu wa maradhi ya ngozi. Kwa hivyo wanapopatikana mtaalamu wa maradhi ya ngozi, maradhi haya yanatibika, na tunawaomba watu waje katika kliniki yetu, waje Mtemani hospitali, tupo siku zote na wa mafanikio yanapatikana.
Pale mwanzo kwamba tuko katika maonyesho ya siku ya chakula, lakini pia sisi kwa leo tukasema tunaangaza banda hili la maradhi ya ngozi ambapo wananchi wengi huwa wanafika kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali.
Niliyekuletea kipindi hichi kutoka hapa katika maeneo ya maonyesho ya Chamanangwe kisiwani Pemba, mimi ni Kelani Juma Rashid pamoja naye mwenzangu Suleiman Rashid Omar. Nikutakie mpenzi mtazamaji uangalizi wa channel zetu ya Mawio TV Online, na ili kuwapata habari na vipindi mbalimbali usiache kusubscribe Mawio TV Online.